Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, habari za biashara za somo na Nezia Masinde, na kwenye habari za michezo tutakuwa ni Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania yasisitiza kuendelea kutekeleza mpango mkakati wa miaka 10 wa nishati safi ya kupikia. Mradi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki unaendelea kutekelezwa nchini watoa ajira kwa zaidi ya Watanzania 3,000. Na katika habari za kimataifa, chama cha ANC Afrika Kusini chasisitiza kipo tayari kwa serikali ya umoja wa kitaifa.
Wakati leo ni siku ya kimataifa ya nishati safi ya kupikia duniani, Tanzania imebainisha kuwa itaendelea kutekeleza mpango mkakati wa miaka 10 wa nishati safi ya kupikia ambao umelenga kuongeza upatikanaji wa vifaa na miundombinu ya nishati safi ya kupikia ili kupunguza matumizi ya mkaa na kuni. Taarifa ya Goodluck Msola inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akizungumza leo jijini Dodoma wakati wa maadhimisho hayo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema bunge linaunga mkono jitihada za serikali zinazoongozwa na Rais Dr. Samia katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, huku akisisitiza kuangaliwa kwa gharama za gesi ili kuwezesha wananchi kutumia nishati hiyo.
Fahamu changamoto ya kwamba hii gesi ni kweli tunawaelimisha wananchi waweze kuitumia, lakini wakati mwingine yale kipato chetu kwa sababu kinatofautiana, basi mwananchi wa kipato cha chini ile gesi inapomfikia anaona kuna ughali wa matumizi, kwa hivyo anarejea tena kwenye matumizi ya nishati isiyo safi. Katika mpango huu wa miaka 10 wa serikali yetu unazungumzia kuhusu kupunguza bei ya gesi ya kupikia na kutoa punguzo za kodi ili kurahisisha upatikanaji wake.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amesema Wizara ya Nishati itahakikisha inatekeleza maagizo ya serikali ikiwemo kufikisha na kujenga miundombinu ya gesi ili wananchi wapate huduma ya gesi kwa gharama nafuu. Katika hafla hiyo, wabunge wanawake kwa kushirikiana na kampuni ya Oryx wamemtunuku tuzo maalumu Rais wa Tanzania kutokana na jitihada zake katika kupigania nishati safi ya kupikia, huku mkurugenzi wa Oryx Benoite Aramani sanjari na mwenyekiti wa wabunge wanawake Shirley Raymond wamesema kwa sasa wanaridhishwa na hatua za serikali za kusaidia upatikanaji wa nishati safi ya kupikia.
Mheshimiwa Rais, ninaomba kusema nishukuru sana sana kwa uongozi wako kwenye mpango kupikia nishati safi na kulinda mazingira. Hii ni mfano kwa na bara letu la Afrika. Asante pia kwa fursa hii inatoa kwa wananchi wa Tanzania na sekta binafsi.
Hayo yanajiri huku Tanzania ikiwa imelenga kufikisha 80% ya watumiaji wa nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032 kupitia mpango mkakati uliozinduliwa hivi karibuni na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Taarifa yake Goodluck Msola imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS imebainisha kuwa licha ya idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi nchini kupungua, bado kuna uelewa mdogo kwa wasichana wenye umri chini ya miaka 15 hadi 24, hali ambayo imechangia kuongezeka kwa maambukizi mapya kwa vijana hao kutoka asilimia 0.14 kwa mwaka 2016 2017 hadi kufikia 0.33 mwaka 2022 2023. Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Kaimu mkurugenzi wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS Dr. Jerome Kamwela ameeleza hayo leo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu hali ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi VVU kwa vijana wa kike, ambapo amesema kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa viashiria vya ukimwi wa mwaka 2016 2017 na mwaka 2022 2023, kiwango cha ushamiri wa VVU kitaifa ni 4.4%, huku wanawake ni 5.6% na wanaume ni 3.0%. Hii inaleta jumla ya Watanzania 1,548,000 wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU.
Kwenye hili tunaangalia vitu kama kiwango cha kupima afya. Kiangalia kiashiria hicho, bado vijana kiwango chao cha kupima afya na kujitambua ni cha chini. Na maana yake ni nini?
Wanaweza kufanya mahusiano na ngono zembe bila kujua kwamba anayefanya naye ni mtu ambaye ana maambukizi wakati yeye hana. Hilo ni la kwanza. Vijana wetu wengi wanaanza uhusiano wa mapenzi mapema. Hiyo ni maana yake akiingia kwenye mahusiano, riski ya kupata maambukizi nayo inaongezeka tofauti na mtu aliyechelewa kuanza mahusiano. Lakini tatu, matumizi ya kinga kama kondom kwa vijana ni madogo. Kwa kwenye upande wa uelewa, haya mambo matatu ni mambo ambayo tafiti zetu zimeonyesha.
Sanjali na hilo, Kamwela ameeleza mikakati mbalimbali ambayo wanaitekeleza katika kukabiliana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa vijana.
Tuna klabu mashuleni ambapo vijana wanapewa elimu, wanaanzisha klabu zao, na wako wanaopewa mafunzo ya kina zaidi ambao wanakuwa waelimisha rika ili waweze kuongea na vijana wenzao. Na hiyo kazi tunaifanya kwenye shule za msingi, sekondari mpaka vyuo. Kwa tunajitahidi kufanya njia mbalimbali, kutumia njia mbalimbali ili kuweza kuwafikia vijana kwa elimu sahihi na waweze kuwa na tabia ambazo zitawapunguzia hatari ya kupata maambukizi mapya.
Naye kaimu mkurugenzi idara ya mwitikio wa kitaifa Adley Njelekela ameeleza namna wanavyoshirikiana na makundi mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini kutoa elimu kuhusu namna ya kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi VVU.
Tume kama tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania tunafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa dini, lakini hali kadhalika viongozi wa mila. Kwa hiyo tunafanya nao kwa karibu kwa maana ya kwamba kuhakikisha wanachangia kwenye kupunguza unyanyapaa au kuondoa unyanyapaa, lakini vile vile kuwahimiza waumini wao kuendelea kutumia huduma zinazotolewa kwenye vituo vya afya.
Ni taarifa yake Pendo Mangala. Benki Kuu ya Tanzania imewataka wataalamu wa huduma za fedha nchini kuongeza nguvu katika elimu ya masuala ya fedha ikiwemo fedha za kidigitali pamoja na riba za mikopo, changamoto zinazotajwa kuwakabili wananchi. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania anayeshughulika na masuala ya sera ya fedha na uchumi, Dr. Yamungu Kayandabila, wakati wa mahafali ya kwanza ya wataalamu wa fedha kupitia chuo cha Benki Kuu, ambapo amesema kwa sasa kumekuwa na changamoto ya utapeli kupitia fedha za mtandaoni sanjari na ongezeko la riba katika mikopo, hivyo wataalamu hao wana jukumu kubwa la kuisaidia timu ya serikali inayoendelea na utoaji elimu ya fedha.
Tunafahamu kwamba elimu, ukiacha elimu ya fedha, tunaambiwa mpaka tunarudi kwa Mola, lazima tutafute elimu, elimu, elimu. Kwa hiyo hizi ni juhudi zetu Benki Kuu, lakini tukishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo nyie. Lakini mmefahamu sasa Wizara ya Fedha, nadhani mnaona sasa hivi kuna timu tu kubwa inatembea Tanzania nzima, mkoa kwa mkoa, na pengine kufikia hata wilaya zingine kadhaa kutoa elimu ya fedha. Hii yote ni kujaribu kuwafikia wananchi wetu katika eneo hili ambalo nadhani mnasikia changamoto ni nyingi kidogo, na hasa baada ya mabadiliko mengi sana kwenye sekta hii ya fedha, na hasa yanayoletwa na mageuzi makubwa ya teknolojia.
Kwa upande wake, meneja wa huduma jumuishi za kifedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania Nangi Masawe na mwakilishi wa chuo cha Benki Kuu ya Tanzania Dr. Ephraim Wasanguti wamesema mahafali hayo yamehusisha wanafunzi 86 kutoka kampuni na taasisi mbalimbali za kifedha ili kuwapa ujuzi wa namna ya kutoa elimu ya fedha ili kuongeza idadi ya watumiaji wa huduma jumuishi za kifedha.
Tunayo matumaini makubwa sana kwamba waelimishaji hawa wa elimu ya fedha waliothibitishwa watakuwa mabalozi ambao wataelimisha na kutoa elimu ya fedha kwa umma. Matokeo yake tunatarajia kuwa na umma ulioelimika na wenye ujuzi unaohitajika kushiriki kwa namna ya kipekee katika sekta ya fedha.
Kwa upande mwingine, vitendo visivyo vya haki katika sekta ya fedha kama vile viwango vya juu vya riba, mikopo isiyolipika, udanganyifu, uhalifu wa mtandao, utakatishaji wa fedha na ada na gharama za juu pamoja na ukosefu wa uwajibikaji wa fedha vitapunguzwa kwa kiasi kikubwa.
Kulikuwa na vigezo vya kuwatathmini, yani assessment. Tuna pass mark ambayo mwanafunzi akifaulu tunampa certification, na kama hajafanikiwa kufaulu tunaamini kwamba uwepo wake hapa kwa muda wiki mbili kuna kitu alijifunza, hivyo tunatakiwa tumpe certificate of attendance. Lakini kwa furaha kabisa nachukua nafasi hii kujulisha kuwa wanafunzi wote walioshiriki katika masomo hayo wamefaulu vizuri, wamefaulu vizuri kabisa. Hivyo wote wanastahili kupata certification, kwa hakuna anayepewa certificate of attendance. Hongereni sana. Washiriki wa mafunzo haya walifundishwa kwa muda wa wiki mbili mgeni rasmi mfululizo kwa mfululizo na mwishowe kutahiniwa katika masomo matano kama ifuatavyo. Walifundishwa somo la kwanza linaitwa ujuzi wa hesabu za kifedha, yani kwa Kiingereza financial numeracy skills, mfumo wa ekolojia ya kifedha, yani financial ecosystem, ulinzi binafsi wa kifedha, yani personal financial protection, majukumu ya kifedha, yani financial obligations, na usimamizi wa fedha, yani money management.
Akizungumza kwa niaba ya wahitimu wa kozi ya utaalamu wa fedha, Makipita ambaye ni kiongozi wa wahitimu hao amesema elimu walioipata itawasaidia kufikia malengo ya kuongeza idadi ya watu wanaotumia huduma jumuishi za kifedha kutoka idadi ya sasa.
Sisi Certified Financial Educators Cohort 1 tumekubaliana yafuatayo: kutoa elimu ya fedha kwa umma kwa weledi na umahiri sawasawa na sera, kanuni, mtaala na miongozo tuliopewa na serikali kupitia Benki Kuu. Tumeazimia kuanzisha umoja, yani shirikisho la watoa elimu ya fedha wanaothibitishwa na Benki Kuu kila mwaka ili kusaidia kuratibu shughuli mbalimbali za utoaji elimu na kupata mirejesho na matokeo ya utendaji wa kila aliyeidhinishwa.
Taarifa yake Goodluck Msola. Diwani wa kata ya Miyombweni wilayani Mbarali mkoani Mbeya ameiomba serikali kuwasaidia utatuzi wa changamoto ya kukosekana kwa mawasiliano kwa wananchi wa maeneo hayo. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya.
Hayo yameibuka wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera katika kijiji cha Mlungu, kata ya Miyombweni, wilayani Mbarali mkoani Mbeya kusikiliza kero kwa wananchi wa wilaya ya Mbarali. Ndipo likaibuka suala la changamoto ya mtandao kwa wananchi lililoibuliwa na diwani wa kata hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Mbarali Kanali Dennis Mwila amewataka wananchi kulipa ushuru ili kusaidia upatikanaji wa mitambo hiyo.
Tuna tatizo la mtandao. Hapo ulipo saizi ukiangalia simu yako itakwambia no service. Mkuu, naomba kupitia watu wa TCRA ufanye namna yoyote, kwa sababu tulishaanza jitihada kuongea nao na walikuja, lakini bado hatuoni matokeo yale. Tulipo hapa hatuwezi kufanya mawasiliano yoyote. Kama una shida ya mawasiliano, utakwenda kusimama sehemu ambayo pengine kidogo mtandao unakamata, na eneo hilo unapoenda kusimama, kama una siri mkuu, hautakiwi kuzungumza mpaka usubiri watu waondoke, na kama unataka watu waondoke labda saa 8 za usiku.
Zangu ushuru lazima ulipwe. Mnataka barabara, mnataka umeme, vitatoka wapi hivyo? Vitashuka kutoka mbinguni? Ni lazima ulipe ushuru. Kwa hiyo ni lazima tulipe ushuru.
Kwa upande wao wananchi wameongeza suala la ukosefu wa mtandao katika maeneo hayo, jambo linalosababisha kupungua kwa usalama wa eneo hilo.
Tunahangaika juu ya mtandao, ni ngumu kwa kweli. Yaani tulikuwa tunaomba tungesaidiwa juu ya mtandao, ingekuwa nafuu kwetu juu ya maisha yetu.
Kama wakulima, wafugaji, pindi wanapotaka kufanya biashara inashindikana, hatuna mawasiliano kabisa. Hapa tulipo juu hapa kidogo unaweza kupata mawasiliano, lakini sehemu yani kilomita nyingi za mraba hamna mtandao, hatupati.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amewataka wananchi kuwa na subira, kwani jambo hilo linashughulikiwa na kuhakikisha changamoto hiyo inatatuliwa.
Wewe ni kuhakikisha mambo yaende, na mtu wa pembeni haondoki sasa.
Ukikaa ukisubiria hamna. Na jamaa akitoka anakuja mwingine tena. Ah, unaendeleaje? Sasa wanasema kweli mpaka saa 8 usiku na wanyama wako wengi. Unafanyaje? Kwa kweli mtandao unaenda kuufanyia kazi kwa karibu sana. Hatuwezi kuwaangusha. Tutaweka mtandao hapa ili mradi tu watu waweze kupata mtandao hapa, waweze kuishi vizuri. Hakuna raha iliyoje kama ukiwa unasoma na mtandao upo, kwa sababu watu wanataka mawasiliano, wanataka kujuliana hali na ndugu zao, wadogo zao, watoto wao, ndugu zao na kadhalika.
Ni taarifa yake Daniel Simelta. Wadau mbalimbali wa maendeleo nchini wametakiwa kushirikiana na serikali katika kuwezesha wabunifu vijana ili mawazo yao ya kibunifu yaweze kufikia masoko na hivyo kuchangia katika maendeleo endelevu. Rachel Chacha ametuandalia taarifa.
Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Dr. Amos Nungu wakati wa hafla ya kutangaza washindi wa mradi wa EdTech, ambapo pia amesema lengo la mradi huo ni kuyapa thamani mawazo ya kibunifu walionayo vijana.
Kikubwa zaidi ambacho nimekiona na nadhani kipo kwenye programu hii hapa, unafahamu tunajenga tunasema pipeline, kwa maana ya kwamba hawa wabunifu wana mawazo mazuri, lakini wakati mwingine wao ni wabunifu, wao ni mafundi. Sasa wakati mwingine wanafanya kitu kizuri, lakini hawana uwezo wa kukisemea vizuri kusudi yule mtumiaji akaona ile thamani yake. Kwa hiyo tunapokuwa na wadau kama hawa, kwa hiyo wanasaidia ule mnyororo wa thamani, kwa maana kuanzia kwenye wazo, namna ya wazo likaonekana kwamba ni zuri, namna ya kuwamenta wale vijana. Kwa hiyo tunavyoita wadau mbalimbali kushirikiana na serikali ni katika sehemu mbalimbali, sio tu fedha peke yake. Kwa sababu hawa vijana, fedha huwa ni kitu cha mwisho. Fedha ni uwekezaji. Mtu yeyote akiona fursa ipo atawekeza, lakini kabla ya kufikia ile hatua ya watu kuwa na imani na ile ubunifu, lazima kuwe kumewekezwa huko nyuma.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ubunifu na teknolojia ya Sara Consult, Nancy Kiondo, amesema mradi huo umelenga kuwawezesha ubunifu wa teknolojia za elimu ili waweze kuwafikia wanafunzi kwa ufanisi.
Huu mradi hususan unaweza kuangalia sekta ya elimu na kuweza kuangalia ni namna gani teknolojia na ubunifu unaweza ukasaidia wanafunzi ambao wako mashuleni, ambao wale pia hawako mashuleni lakini wako vijijini, kwa njia moja au nyingine hawana fursa ya kwenda ya kuweza kupata elimu. Kwa hiyo hizi bunifu zinaenda kuangalia namna gani wanaweza kuwafikia wanafunzi wote kwa kuangalia mtaala wa elimu nchini, lakini kwa kuongezea ubunifu na teknolojia.
Naye mkuu wa programu kutoka Mtandao wa Elimu Tanzania, Martha Makala, amesisitiza kuwa mradi huo utasaidia kuwa na mifumo ya elimu unaoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Mimi ninaona huu mradi kwenye sekta ya elimu umekuja wakati mwafaka, kwa sababu tunapoongelea elimu katika hali ya dharura, lazima tuconsider mambo ya teknolojia. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu sana, lakini pia tukiacha tu elimu katika mambo ya dharura, tunaangalia pia elimu inayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sisi kama nchi hatupo katika kisiwa, kwa hiyo lazima tuendane na mabadiliko ya nne ya viwanda yanayoendelea ulimwenguni.
Ni taarifa ya Rachel Chacha. Hatimaye zoezi la urasimishaji makazi na upandaji mawe katika mtaa wa Jogoo kata ya Mbezi Juu manispaa ya Kinondoni imezinduliwa leo baada ya sintofahamu ya muda mrefu kuwa wananchi wa eneo hilo wanaishi kwenye eneo la viwanda. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la upandaji mawe na urasimishaji wa makazi mtaa wa Mbezi Jogoo kata ya Mbezi Juu manispaa ya Kinondoni, mbunge wa jimbo la Kawe Mchungaji Josephat Gwajima
Amesema kwa muda mrefu eneo hilo lilikuwa na sintofahamu, huku wananchi wakiambiwa kuwa hilo ni eneo la viwanda, hivyo uzinduzi huo unawapa faraja. Mchungaji Gwajima amesema kuwa serikali haipo tayari kuona wananchi wanaishi kwa hofu, ambapo pia ametumia nafasi hiyo kumpongeza mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Mark Noel Muro kwa juhudi za kupambania eneo hilo kurasimishwa.
Mnakumbuka vizuri sana maeneo haya wananchi waliambiwa kwamba ni maeneo ya viwanda, kwa hiyo wamekaa miaka mingi kama squatter bila urasimishaji. Lakini nilimwomba Nape, alikuwa waziri wetu, walipokuwa wanaweka wakati wa postal code, pamoja na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete aliyekuwa naibu waziri wa ardhi, wakaja hapa wakawa na kikao na wananchi na wakatuahidi kwamba watalifanyia jambo hili haraka.
Na kweli imewezekana kwamba leo kwa mara ya kwanza eneo hili la Jogoo halijawahi kurasimishiwa. Wananchi wamekuwa squatter, wamekuwa na maisha yao na wasiwasi, nyumba zao hazina value, hawawezi wakakopa, hawawezi wakawa na uhakika na kesho. Lakini leo tumekuja hapa rasmi, tumezindua urasimishaji, mawe yanapandwa. Jiwe la kwanza hapa nimepanda mimi mwenyewe pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mark. Mark pia amepambana sana kwa kweli, mtaa huu umeenda vizuri pia. Mojawapo ni bidii ya mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, of course na mbunge pamoja na diwani, lakini hasa hasa kwa sababu huu ni mtaa ambao mwenyekiti wake wa serikali ya mtaa ni ndugu yangu Mark, amepambana sana sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Jogoo, Mark Noel Muro, amesema zoezi hilo limesaidia kutengua kitendawili cha wananchi kuonekana wakiishi eneo la viwanda na kusema kuwa wananchi wote watawekewa mawe kwenye viwanja vyao na watalipa fedha taratibu.
Mtaa wa Jogoo ulikuwa ni mtaa ambao kulikuwa kuna kitendawili kisicho weza kuteguliwa na mtu yoyote, ambacho Mama Samia ameenda kukitegua kwa kuwawekea mawe wananchi hawa, lakini soon watapata hati na ploti zao zitapata value kutokana na kuwekewa sasa mawe na kupimwa kuwa makazi rasmi pamoja na viwanda. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana mama yetu Samia, kumshukuru rais wetu, mheshimiwa mbunge, kumshukuru diwani wetu.
Na baadhi ya wananchi walioshiriki zoezi hilo wamepongeza hatua ya kurasimishiwa makazi kwa kuwekewa mawe, kwani itasaidia kupata hati na kupata makazi rasmi.
Kwanza kwa tendo la leo hili nalifurahia mno. Kwa siku nyingi tumelisubiri, takribani hata miaka 3 tunaanza mambo ya urasimishaji. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa mtaa Mark Muro, tunamshukuru na diwani wetu Lukindo pamoja na mbunge wetu Askofu Gwajima. Pamoja na sifa hizo zote, nimefarijika mno kwa shughuli hii ya uzinduzi wa urasimishaji kufanyika nyumbani kwangu. Na wananchi wote ambao tulikuwa kwamba hatuna imani, leo imani ipo na imerudi, kwamba tunahisi kwamba sisi ni Watanzania ambao sasa tunaishi kwa amani. Ingawa ardhi ni ya serikali, lakini pia tunaishi kwa amani kwa sababu tumeshakabidhiwa ardhi, tuitunze kwa sababu ni mali yetu sisi wote.
Tunashukuru sana kwa zoezi la unene wa urasimishaji. Wamefanya kazi nzuri sana ndani ya mtaa wetu, na hatimaye leo hii tumeweza kushushiwa mawe ya kutosha ndani ya eneo letu na kwa ajili ya masuala ya kupimiwa kuweza kupata hati. Hili swala tunashukuru sana. Kuna watu walibeza sana, uongozi wa juu ulikuja wa kitaifa kuja kutueleza swala hili la upandaji wa mawe, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wamebeza sana kwamba hili zoezi halitaweza kufanyika. Lakini tunashukuru kwa siku ya leo Mheshimiwa mbunge amekuja hapa kutuzindulia zoezi hili la kuweza kupanda mawe na kwa ajili ya kupata hati za makazi.
Tume ya TEHAMA nchini inatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kujenga vituo 8 vya kuendeleza wabunifu wadogo wa sekta ya TEHAMA katika mikoa 6, programu itakayoendeshwa kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO ili kujenga uchumi wa kidigitali. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA nchini ICT Dr. Moses Nkundwe Masaga amesema wamesaini makubaliano na shirika la SIDO kwa mikoa 6 ili kuwezesha vijana wa TEHAMA kukuza bunifu zao, ikiwemo kutengeneza bidhaa za TEHAMA pamoja na kuunda vifaa hivyo.
Sisi tunachofanya nao ni kwamba tunajenga vituo vya ubunifu. Vituo vya ubunifu hivi vitawasaidia vijana kuweza kukuza kampuni zao za ubunifu. Tume katika moja ya kazi yake katika kukuza TEHAMA Tanzania ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ina uchumi wa kidijitali ambao huo uchumi unakuwa unajengwa na kampuni ndogo ndogo nyingi za vijana. Kwa hiyo mahusiano yetu na wao ni mahusiano ambayo yote tunaongezeana nguvu katika kuhakikisha kulifikisha hilo. Sasa vijana wangapi ambao watahusika na hili jambo? TEHAMA kama mnavyoifahamu ina watu wa aina mbili, ukiondoa watumiaji. Kuna kampuni ambazo zinatumia TEHAMA ili kufanya shughuli anayoifanya iende vizuri zaidi. Ndio wao mnaona kwamba wanatumia Instagram na vitu vingine. Alafu kuna kampuni zingine zenyewe biashara yake ndio TEHAMA. Sasa hao wote ni wanufaika wa hivi vituo tunavyovijenga.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo nchini SIDO, Sylvester Mpanduji, amesema kupitia makubaliano hayo vituo 6 vitajengwa kwa ajili ya kuunda vifaa vya TEHAMA, huko vituo viwili vikijengwa kwa ajili ya ukarabati vifaa vya TEHAMA, Ambapo kupitia vituo hivyo vijana watakuwa wakilelewa na kutoka ili kuzalisha wataalamu wengi wa TEHAMA.
Tunatarajia katika kuanzisha, tunaanza na mikoa hii 6, lakini katika kuanzisha hiki tunatarajia vijana watakuwa wanaingia katika sehemu zetu, wanapata mafunzo, wanafanya kazi za ubunifu, lakini baada ya muda wanaondoka, wakiondoka wanaingia vijana wengine. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatarajia kuna viwanda vingi vitaanzishwa ambavyo vitakuwa vinahusika katika ukarabati wa vifaa vya TEHAMA, lakini vile vile huko mbeleni ambako tunaenda tunatarajia basi tutakuwa na vijana ambao wataanzisha viwanda vya kutengeneza vifaa vya TEHAMA. Kwa hiyo simu ambazo tunaziona sasa zinatengenezwa kutoka nje, tunategemea kwa miaka ijayo basi zitahakikisha kwamba zinaanza kuzalishwa hapa Tanzania.
Nao baadhi ya wawakilishi wa SIDO kutoka mikoa 6 wamesema kupitia programu hiyo wanatarajiwa kuwanufaisha mamia ya vijana ambao wamejikita katika sekta ya ubunifu, kitu ambacho kimekuwa ni ndoto ya muda mrefu.
Tunafahamu sasa hivi ulimwengu unahamia kwenye digitali, unahamia kwenye TEHAMA kwa ujumla. Kwa hiyo uwepo wa hiyo senta katika eneo la SIDO Lindi utawavutia vijana wengi, na ninatumia nafasi hii kuhamasisha vijana wa mkoa wa Lindi kuanzia sasa wajitokeze waweze kuorodheshwa tayari kwa kuingia kwenye hiyo programu itakapoanza katika mwaka mpya wa fedha unaoanza Julai.
Vijana wanapohitimu pale kwa kupitia kituo cha kwetu, ina maana kwanza watakuja kujifunza pale bunifu mbalimbali zitakazoweza kutoa solutions kwa matatizo ya kidijitali na kujenga ajira mbalimbali kwa vijana na katika kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo pale vijana watakuwa wanakuja wanatengeneza vifaa mbalimbali vya TEHAMA pale ambavyo tutakuwa tunaviingiza sokoni, na kwa kufanya hivyo, kwanza gharama ya vifaa vya teknolojia katika mkoa wetu bei itakwenda chini. Mfano kama kompyuta, simu wanaweza kutengeneza, wanafabricate.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Katika kukabiliana na tatizo la ugonjwa wa macho, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga imepokea vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 25 kutoka shirika la CBM vitakavyotumika kutolea huduma kwa wagonjwa wa macho katika hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga. Vifaa hivyo vimekabidhiwa katika hospitali hiyo kwa lengo la kusaidia jamii mkoa wa Shinyanga kupata matibabu hayo ya macho karibu. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga Faustini Mriutu amesema vifaa hivyo ni suluhisho kwa wagonjwa wa macho kutokana na uwepo wa uhitaji mkubwa wa huduma hiyo katika mkoa wa Shinyanga.
Kulingana na uhitaji tuliokuwa nao katika mkoa wetu. Tumekuwa na shida kubwa ya matatizo ya macho kwa watu wetu katika mkoa wa Shinyanga. Kupitia hiki kifaa ambacho tumepokea ambacho kinasaidia kufanya operation za macho kwa wateja wetu walio na matatizo ya macho, nadhani ndio ufumbuzi tayari umeshapatikana katika hospitali ya Mwawaza, na wananchi sasa wanapaswa waje kupata huduma zao ambazo sasa zinazidi kuboreshwa siku hadi siku.
Awali mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga Dr. John Luzila amesema awali hawakuwa na daktari bingwa wa macho, hali iliyokuwa ikiwalazimu wananchi kusafiri kwenda jijini Mwanza.
Mwanzoni hatukuwa na daktari bingwa wa idara ya macho, kwa hiyo vifaa vingi hatukuwa navyo, lakini kwa sasa hivi tuna daktari bingwa mmoja wa macho ambao atarudi mwezi wa 9. Kwa hiyo ndo tuko kwenye process ya kuendelea kufanya procurement ya vifaa vya macho. Kwa hiyo tulikuwa na vifaa vichache sana vya macho. Mkubwa sana ya wataalamu wa macho. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa mkoa wa Shinyanga watu kuendelea kupata huduma za macho katika hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga.
Mratibu wa macho kutoka shirika la Christian Blind Mission CBM unaotekelezwa na shirika hilo kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Padri Alexi Mduayo amesema vifaa hivyo vilivyokabidhiwa ni kwa lengo moja la kuboresha afya ya macho katika mkoa wa Shinyanga.
Tunafanya screening na wanaogundulika wanahitaji huduma, miwani wanapewa, lakini wanaohitaji surgery basi wanafanyiwa. Kwa kifaa hiki kitatusaidia theater tutakapokuja outreach, lakini pia baada ya mradi kitaendelea kusaidia hospitali. Kwa hiyo tunaomba mkitunze.
Mradi huo unatekelezwa katika mikoa 9 ya kanda ya Ziwa na Magharibi ukiwemo mkoa wa Shinyanga kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani kwa mwaka wa pili mfululizo.
Ni taarifa ya Mwamvita Mkondo kutoka huko Shinyanga. Wakati Tanzania ikitarajiwa kuadhimisha miaka 20 ya mpango wa taifa wa damu salama mwezi huu, hali ya ukusanyaji wa chupa za damu umeongezeka kwa asilimia 84 kutoka chupa 65,000 mwaka 2004 hadi chupa 498,000 mwaka jana. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza wakati wa zoezi la uchangiaji damu katika shule ya Ukonga Skillful Ikiwa ni uzinduzi wa kampeni ya usherekeaji wa miaka 20 ya mpango wa taifa wa damu salama nchini, afisa mhamasishaji jamii kutoka mpango wa taifa wa damu salama nchini Fatma Mjungu amesema licha ya ongezeko hilo bado mwitikio wa wananchi katika kuchangia damu upo chini, hivyo ni vyema jamii ikajitokeza kuchangia kwa wingi.
Natoa wito kwa taasisi nyingine kutoa ushirikiano katika zoezi hili, kampeni za kuelekea siku ya uchangiaji damu duniani, ili tuweze kupata damu ya kutosha kuweza kuokoa maisha ya Watanzania ambao wanahitaji tiba ya damu. Kumbuka kwamba hakuna mbadala wa tiba ya damu. Jinsi Mungu alivyoweka damu lazima itoke katika mwili wa binadamu na sio vinginevyo. Hivyo naomba tuweze kuunga jitihada za serikali ya awamu ya 6 katika kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwa upande wao, walimu wa shule ya Ukonga Skillful wamesema kitendo cha shule hiyo kufanya zoezi la kuchangia damu ni mwendelezo wa matendo ya kijamii katika shule hiyo, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali ikiwemo upatikanaji wa damu pamoja na masuala mengine ya kusaidia jamii.
Tushukuru uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Amekuwa ni rais ambaye ametusaidia sana sisi hata kama shule katika sekta nzima ya afya. Hapa karibu tuna kituo chetu cha afya cha Fidiforce. Tumekuwa wadau wakubwa sana pale, wametusaidia sana katika kujenga afya na kuimarisha afya ya watoto wetu. Hilo tunashukuru sana katika serikali yetu ya awamu ya sita. Ni jambo la kujivunia sana kama nchi, lakini pia ni jambo la kujivunia sana kama shule Huria ambayo inafaulisha. Ni kipi ambacho kinatufanya sisi tuwe bora sana katika sekta ya afya ukilinganisha vituo vingine? Kwanza, tumejenga umoja katika wanafunzi wetu. Wanafunzi tumejengea umoja wa kuwa na hali ya upendo, hali ya kuthaminiana, hali ya utu na hali ya kuweza kuheshimiana. Hilo limetujenga sisi hata katika kuhimiza wanafunzi wetu kuchangia damu imekuwa rahisi sana, kwa sababu misingi yetu katika utoaji wa damu tumeanza tukiwa chini kabisa.
Sisi tumeamua kama shule Huria inayofaulisha kuhakikisha kuwa tunatoa walau asilimia fulani ya kile tunachokipokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu katika uchangiaji wa damu. Tumehamasisha vijana wetu wengi sana, tumehamasisha walimu ili kuhakikisha wanajitoa kuchangia damu siku ya leo kuokoa maisha wenye uhitaji.
Nao baadhi ya wachangiaji wa damu wakizungumzia zoezi hilo wamesema nia yao ya kuchangia damu ni kusaidia upatikanaji wa damu ya kutosha ili kuokoa maisha ya Watanzania ambao wana uhitaji wa damu.
Nimeguswa kuchangia damu kwa sababu ya kina mama na watoto. Pia kuna ajali mbalimbali ambazo zinatokea, mtu akaishiwa damu, na pia ndo tuko hapo kwa ajili ya kuchangia damu. Changia damu, okoa maisha.
Kwa upande wangu mimi hapa nimefurahi sana kupokea wito kwa sababu nimejitolea kusaidia maisha ya watu wengi sana, hasa wamama na watoto. Hivyo nimefurahia.
Maadhimisho hayo ya miaka 20 ya mpango wa taifa wa damu salama nchini yataenda sanjari na shughuli mbalimbali za kuhamasisha uchangiaji wa damu.
Ni taarifa ya Goodluck Msola.